Acha tuamini tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu tutangulie katika himizo hili lako Bwana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina. So tuangalie ndugu zake Yesu Kristo, ndugu zake Yesu Kristo. So Yesu alikuwa na ndugu, Yesu alikuwa na ndugu, alikuwa na ndugu wa kimwili na Yesu pia alikuwa na ndugu wa kiroho. So tutakapokuwa tukiangalia huu moyo, yafaa nizidi kujichunguza sana na uzidi kujichunguza sana kuhusiana na wale ambao Yesu anawatambua kama ndugu zake, sababu wewe unaweza kumtambua Yesu, mimi naweza kumtambua Yesu, lakini Yesu asio anakutambua. So tukiangalia kitabu cha Marko 6 mstari wa 3, msomaji unaweza soma Marko 6 mstari wa 3.
Marko Mtakatifu 6 mstari wa 3. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yosi na Yuda na Simeoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake.
Yeah. Biblia ya Kimombo pia inasema, is not this the carpenter, the son of Mary, the brother of James, Joseph, and of Judah and Simeon, and are not his sisters here with us? And they were offended at him. So Yesu alikuwa na ndugu Yakobo, Yose, Yuda, Simeoni na hata dada wengine alikuwa nao. Hawa ni ndugu zake wa kimwili. Wanashare mama, sababu Yesu mbegu yake ilitokana na Roho Mtakatifu. Alafu kwa sababu Yesu aliingia kwa Mariamu, James, Joseph, Juda na Simeon na hawa dada zake walitoka kwa viuno vya Yusufu, lakini wakapitia tumbo ya nani? Ya Mariamu. So hawa wakawa wanaitwa ndugu zake Yesu Kristo. Lakini hawa ndugu ni ndugu zake wa kimwili. Hawa ni ndugu wa kimwili. Ina maana kama ni ndugu wa kimwili, basi lazima wazaliwe tena mara ya pili, hata kama ni ndugu zake Yesu Kristo, hata kama wametoka tumbo moja, lakini hawezi ingia mbinguni hawa mpaka wazaliwe mara ya pili, hata kama wameshiriki tumbo moja na Yesu Kristo. So how much more kwa sisi ambao ni watu wa mataifa, kwa ndugu zetu wa kimwili ambao hawajazaliwa mara ya pili. How much more kwa mke wako ambao hajazaliwa mara ya pili. How much more kwa watoto wetu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Hawa James, Joseph, Yuda, Simeon na hata dada zake wanashiriki tumbo moja na Mariamu, wanashiriki tumbo moja na Yesu Kristo kwa Mariamu, lakini lazima wazaliwe mara ya pili. So wewe saona ndugu ya Yesu Kristo hawa kimwili na wajua kwa kimwili na nafani watambue tu kwa kimwili, hawana connection yoyote na mbinguni kama watazaliwa mara ya pili, hata kama wameshiriki tumbo moja. So waweza kuja kanisani, waweza maisha yako waweza kuwa kanisani, waweza kuwa wafanya tu vizuri kanisani, lakini kama mtu hajazaliwa mara ya pili kwa kweli, hiyo yote haitakufaidi. Haitakufaidi kwa sababu kama hawa ndugu zake Yesu Kristo wametoka kwa tumbo moja na Yesu Kristo, lakini bado lazima wazaliwe mara ya pili ndio waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. James hawezi ingia mbinguni kama hatazaliwa mara ya pili. Lazima James azaliwe mara ya pili, aondoke katika ile uzoefu Kwamba nimetoka na Yesu Kristo katika tumbo moja. Sasa mimi nitaingia tu mbinguni. So lazima atengwe na hiyo, aje amwamini huyo Yesu Kristo, aoshwe dhambi, afanyike ndugu ya Yesu Kristo wa kiroho, ndio aweze kuingia mbinguni. Hizi ni tu kuninyenyekeza na kunyenyekeza. Saa zingine unaweza kuwa na neema ambayo Mungu amekupatia, Mungu amenipatia ya uinjilisti pengine, ya kuandika vitabu pengine, ya kuhudumu pengine, chochote kile. Halafu nikawa na wazo kidogo, hata nikikosa hapa ama hata hapa nisipotembea kwa mapenzi ya Mungu, mimi bado niko na kitu nilifanya nani? Nilifanya Mungu kama security. Kama security. Yesu atakukataa na atanikataa. So security tu inafaa iwe ni kwamba nimeamini kazi ya Yesu Kristo, umeiamini na unaendelea kudumu katika mafundisho ya Yesu Kristo mpaka mwisho. Maanake hata hawa si special mbele ya Yesu Kristo. Si special mbele ya Yesu Kristo, hata mamake. Angalia kitabu ni special kwa upande mwingine, lakini si special ikifikia vitabu vya matendo vikifunguliwa vyao. Hata simama aseme mimi nilitoka kwa tumbo moja na Yesu Kristo. Hawa madada hawatasimama waseme hivyo. Kama waliishi maisha ya usherati mfano tu, na isiwe hivyo. Kama waliishi maisha ya usherati alafu anakaa anasema sisi tulitoka tumbo moja na nani? Na Yesu. Alafu anatarajia wasimame mbele za Mungu, vitabu vifunguliwe vya matendo, watajwe maovu yao. Alafu aseme hapana, ndugu yetu ni yule pale ambaye anatoa hiyo hukumu. Yesu, haukumbuki tulitoka kwa tumbo moja ya Mariamu? Unafikiri Yesu atachukua hiyo excuse? Yesu atachukua hiyo excuse. Na mimi hawakuenda kwa katika njia za usherati, licha ya kuwa tuongeze atupunguze, lakini Mungu anatoa mfano ulio hai. Niondoe chochote ambacho kinanipa ili wazo kwamba naweza tembea njia mbaya kidogo, lakini kuna kitu nimefanya huku nyuma, ama uko na kitu naendelea kumfanyia Mungu, hilo ondoa. Kiangalia Luka 8:21,
Luka Mtakatifu 8:21.
waweza anza 20.
Luka Mtakatifu 8 kuanzia mstari wa 20. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu, waliosikia neno la Mungu na akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao waliosikia neno la Mungu na kulifanya.
Rejelea tena.
Akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Yeah, Yesu anasema ndugu yake ni yule ambaye anasikia neno la Mungu, anasikia neno la Mungu na kulifanya. Anasikia neno la Mungu na kulifanya. So yule ambaye anasikia lakini hafanyi, Yesu anasema huyo si ndugu yake. So ndugu Yesu ni nani? Yesu anamuita nani ndugu? Yesu anamuita ndugu mtu ambaye anasikia neno na analifanya. Huyo ndio Yesu anamuita ndugu. So hao dada za Yesu Kristo kama hawasikii neno la Mungu, kama hawafanyi, Yesu hawaiti ndugu. Ni ndugu kwa kimwili kwa sababu wameshiriki tumbo moja na Mariamu, lakini si ndugu wa kiroho. Yesu anasema hawa siwatambui, hawa siwajui, hawa si ndugu zangu. Yesu ameweka very clear ino line. Very clear. Watu wengi sana katika hiki kizazi chetu kilichoanguka, wengi wanapenda kusema mimi nimeokoka, mimi niliokoka. Hatufahamu kwamba wokovu ni kitu ambacho kinaendelea progressively. Mimi si niliokoka, mimi naendelea kuokoka. Uliokoka initially na kuna wokovu wa mwisho. Wakati Yesu Kristo atakuja kuchukua watakatifu waliokaa katika haki na utakatifu mpaka mwisho. So hii mimi niliokoka ni nzuri, lakini sasa hivi watembea vipi? Waenenda vipi?
Kwa sababu hakuna watu wenye kisababu kizuri sana kama hawa ndugu zake Yesu Kristo, Juda, Joseph na dada zake. Hawa na excuse nzuri sana. Tulishiriki mama mmoja na Yesu Kristo. Lakini Yesu anambia asino excuse. Kama hawa hawana excuse, mimi na wewe. So Mungu anataka niwe titan, nijue kuingia mbinguni ama kuitwa ndugu wa Yesu Kristo inamaanisha nini? Inamaanisha nasikia neno la Mungu na nalifanya. Hao ndio ndugu za Yesu Kristo, wale wanasikia na wanalifanya. Ni wangapi? Ni wangapi katika ulimwengu? Ni wangapi katika madhehebu? Ni wangapi katika makanisa? Watu wengi wanapenda kusema ye ni ndugu wa Yesu Kristo ama ye anamwamini Yesu, lakini ukiangalia njia zake ziko kombo, lakini anasema neema itafinika hii. Hakuna neema itafinika hiyo. Neema inastiri uovu, lakini haitumiki kama leseni ya kukava alafu endelea kufanya huo uovu. Yastiri kupitia damu ya Yesu Kristo, lakini haikavi. Haikukavi, haikupatii cover uendelee kufanya uovu. Inaondoka. So rejelea tena mstari wa 21.
Luka Mtakatifu 8 mstari wa 21, akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Ya, ndugu za Yesu ndio wanasikia neno la Mungu na kulifanya. Mathayo 7 mstari wa 21.
Mathayo 7 mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ya, Yesu anasema si kila mmoja anitaye Bwana Bwana. Bwana, si kila mmoja anayesema Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye, yeye atendaye mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Na mapenzi ya Baba ni nini? Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni nini? Maana Yesu anasema wale ambao wanatenda mapenzi ya Baba, hao ndio ndugu yake. Wale ambao wanatenda mapenzi ya Baba, hao ndio wataingia mbinguni. Wale ambao wanatenda mapenzi ya Baba, hao ndio ndugu zake. Kiangalia Wathesalonike, mapenzi ya Mungu ni nini? Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3.
Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu,
Haya ndiyo mapenzi ya Mungu,
kutakaswa kwenyu,
kutakaswa kwetu,
mwepukane na usherati.
tuepukane na usherati.
Kila mmoja wenyu ajua kuwa,
Kila mmoja wetu ajajua kuwa
kila mmoja wenyu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
kila mmoja wetu aweze kuongoza mwili wake katika utakatifu na heshima. Hivyo ndio Mungu anasema, katika utakaso, katika utakatifu na heshima, mwili wako, mwili wangu katika utakatifu na heshima. Maandiko yanasema wale ambao ni ndugu zake Yesu Kristo ni wale ambao wanatenda mapenzi ya Mungu, ni wale ambao wanasikia neno la Mungu na kulitenda. Wengi watakuja kwako watasema Yesu Bwana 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 Bwana. Yesu anasema hapana, si wote wanitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale wanaotenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mwili wangu, mapenzi ya Mungu ni mwili wako, mapenzi ya Mungu ni nafsi yako ipate kuongozwa katika utakaso, utakatifu na utakaso. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Endelea. Na pia kuabstain from fornication.
Kila mmoja wenu ajue kuongoza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
Mstari wa 7.
Maana Mungu Hakutuitia uchafu, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
Yeah, Biblia ya Kimombo inasema for God has not called us unto uncleanness. Mungu hakutuitia tutembee katika uchafu. For God has not called us unto uncleanness but unto holiness. So Mungu akituita, anatuita si katika uchafu, bali anatuita tusikie neno, tuliamini, tupate toba, tuliamini kama vile tumeliamini, alafu tupate kuokoka kweli. Alafu anasema kwa huu mwito ametuita ni tuenende katika utakatifu. So hiyo call ambayo umeitwa ni unto holiness. So kama si unto holiness, si ndugu yake Yesu Kristo, ama nateleza ama unateleza, na muda mfupi kama utapata repentance, basi Mungu atakufuta na atanifuta. Na mapenzi ya Mungu ametuita ili tuenende katika utakatifu, si uncleanness, si uchafu. Unaona venye Yesu ni msafi kiasi ya kwamba akiambiwa hawa ni ndugu zake, watu wanaangalia reflection ya Yesu Kristo kwa hawa ndugu inaonekana, lakini wakiishi maisha machafu, Yesu anasema hata siwajui. Hata siwajui. Lakini wametoa mapepo kwa jina lako yao, wametumia jina la Yesu Kristo, lakini waliendelea kutenda maovu. So mtu ambaye anaendelea kutenda maovu, huyo si ndugu yake Yesu Kristo. Yesu hatamkana mbele ya malaika, mbele ya babake. So yafaa nijue ni Mungu ameniitia kwa nini? Kwa nini Mungu ameniita? Amekuita ili uwe ndugu ya Yesu Kristo. Na ndugu ya Yesu Kristo, features zao, characteristics, tabia zao ziko vipi? Wameitwa watengwe na usherati, watengwe na uzinzi, watengwe na maovu, watengwe na uchafu wote, na wadumu katika utakatifu. Hao ndio ndugu yake Yesu Kristo.
Amen.
So huo ndio mwito Mungu ametuitia. For God has not called us unto uncleanness but unto holiness, utakatifu. Tunaweza angalia, acha turudi Mathayo. Mathayo 7.
Mathayo 7 mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
So wale wataingia mbinguni ni wale wanafanya mapenzi ya Baba. Endelea. Ambao ni utakaso na kuishi maisha masafi, utakatifu.
Mstari wa 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo? Nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Yesu anawaambia sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mliyetenda maovu. Nyinyi mliyetenda maovu mliitwa, lakini hamkuenenda katika ule mwito ambao mliitwa. Mlienda mkaendelea kutenda maovu, mkawa sasa si ndugu zake Yesu Kristo. Yesu anawakataa hata dada zake kama waliendelea kutenda maovu. Yesu atawakataa siku hiyo ya mwisho. Licha kuwa wameshiriki tumbo moja na Mariamu. Wameshiriki tumbo moja na Yesu Kristo kwa Mariamu. Lakini bado Yesu atawakataa. Sisemi atawakataa kwa sababu walitenda maovu, natoa mfano kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani kama watadumu kwa uovu, hicho kipimo ambacho Yesu anakisema hapo kita apply pia kwa ndugu zake wale wa kimwili. So hawatasimama waseme tulishiriki tumbo moja na wewe Yesu Kristo. Yesu atawaambia ondokeni hapa, siwajui. Ikiwa waliishi maisha machafu. Lakini naamini kwa mjibu wa maandiko waliishi maisha masafi. Waliishi maisha masafi kwa sababu walikuja wakamwamini baadaye. Lakini Mungu anakuonyesha ule uzito ya kwamba waweza kuwa umeshiriki hata tumbo moja na Yesu Kristo kwa Mariamu na Yesu akakukataa. Then how much more wale ambao hata hatujashiriki tumbo moja na Yesu Kristo? Tutakataliwa kiasi gani? Licha kuwa tumepewa wokovu kwa neema, basi inafaa tuendelee kufanya kazi wokovu ambao Mungu amekupatia kwa hofu na kutetemeka. Kutetemeka hili ni neno, hawezi jilazimisha kutetemeka, ila ni neno tu la Mungu likupatia ufunuo ya jinsi Yesu yuko tayari kukataa hata ndugu zake ambao wameshiriki tumbo moja na wao. Akisema ndugu zangu ni nani? Mamangu ni nani? Ni wale ambao wanasikia sauti ya Mungu, wanatenda mapenzi ya Mungu. Yesu Anaweka very clear kwa ndugu zake. Mamako huyu anasema mamangu ni nani? Wale ambao wanasikia na wanatenda. Hata asemi ni yule ambaye nimeingia katika uumbi yake. Hii ndio itanifanya nitetemeke. Hii ndio itakufanya utetemeke. Kwa sababu hata Mariamu anaambiwa hivyo. Hiki kipimo tunachokifikiria cha kuingia mbinguni, Mungu anataka kiambatane 100% na hili neno. Nione Mariamu anaambiwa atakuwa tu mamake Yesu Kristo, Mariamu, kama tu atasikiza neno la Mungu na kulitenda. Dada zake Yakobo, Yuda na hao wengine wanaambiwa nyinyi mtakuwa tu ndugu yangu ile tu mtakapokusikia neno na kulitenda. So Yesu anaika kando kabisa umwili. Basi inanyenyekeza sana watu wa mataifa sana, kwa sababu tumetoka mbali kabisa katika ukoo wa Yesu Kristo. Tumetoka mbali kabisa, ni damu ya Yesu Kristo ndio imetuleta karibu. Ni damu tu ya Yesu Kristo. So inafaa nizidi kushuka, unafaa uzidi kushuka chini, nizidi kushuka chini, niendelee kutembea katika utaratibu wa amri ama sauti ya Mungu. Yesu anasema kondoo wake wanasikia sauti yake. Sauti ya Yesu Kristo ni sauti ya Mungu, ni neno litokalo kwa kinywa cha nani? Cha Mungu, na ni amri za Mungu. Inafaa niwe nashuka kila wakati kujitazama moyo wangu na moyo wako katika hizi amri za Mungu. Manake ni wachache sana, wachache. Yesu amesema few. Wengi wameitwa lakini wachache watachaguliwa, wachache sana. Nitakuwa katika hao wachache, utakuwa katika hao wachache. Ya, na kama natazamia tushaingia katika wokovu wa kwanza, basi inamaanisha lazima tuendelee kudumu katika utakatifu mpaka mwisho. Weza soma 24, Matthew 7:24.
Mathayo 7 mstari wa 24. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya,
Basi kila asikiaye, Yesu anasema yule anayesikia na kuyafanya, si kusikia na kuyawacha pale na kufanya mengine. Yesu anasema lazima iwe unasikia. Hii ndio condition pia salvation, na ni condition ya kuingia katika ufalme wa Mungu, na ni condition ya kuitwa ndugu ya Yesu, ndugu ya Yesu Kristo. Hii ni sharti ili Yesu akuite ndugu, ili uingie katika ufalme wa Mungu. Hili ni sharti, lazima usikie neno na kufanya.
basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Yeah. Mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Mtu ambaye anajenga nyumba yake. Nyumba ni nafsi yako. Nyumba ni nafsi yako. Nafsi yangu, wokovu wako, wokovu wa nafsi yako unaijenga juu ya mwamba. Inajengwa vipi? Kwa kusikia kwa Yesu Kristo na kutenda. Kwa kusikia na kutenda. Hiyo ndio nyumba imejengwa kwa mwamba. Si nyumba ambayo unasema imejengwa kwa mwamba lakini nasikia lakini sitendi. Hii nyumba imejengwa kwa mchanga. Mchanga ni mwili, flesh. Mwanadamu ametoka kwa mwili. So nyumba iliyojengwa kwa mwamba ni mwanadamu ambaye amepata wokovu kweli na anasikia na kutenda. James alipata neema, Yakobo alipata neema akaokoka. Yakobo tumeona ni ndugu yake Yesu Kristo kwa Marko 6 mstari wa 3. Yakobo ni ndugu yake Yesu Kristo. Walishiriki tumbo moja na Yesu Kristo Yakobo. Lakini haikutosha hapo. Haikutosha hapo. Yakobo kwa neema ya Mungu alikuja kuokoka. Baadaye alikuja kuokoka. Licha kuwa alikuwa anampinga Yesu Kristo, lakini baadaye Yakobo alikuja kuokoka. Yakobo alipookoka akiandika barua hana ule uhusiano wa kwamba akiandika seme kwa Bwana wetu, okay, kwa ndugu yangu Yesu Kristo niliyeshiriki naye tumbo moja na mama mmoja. Hasemi hivi. Anamwita Yesu Kristo Bwana. So ule undugu, ule ukaribu wa mwili, ile flesh wa inadanganya danganya, inaekwa kwano, inatairiwa kabisa katika moyo wa Yakobo. Anamuita ndugu yake Lord. Lord inamaanisha Bwana. Ule Wepesi wa kwamba si tumetoka tumbo moja. Hata naweza kuishi hivi, naweza unaondolewa kabisa. Walikuwa na hofu ndani ya moyo, wanajua licha kwa tumeshiriki tumbo moja, lakini kama sitasikia kutoka kwa Yesu Kristo na kutenda mapenzi ya Mungu, nitaukosa ufalme hata kama nimetoka tumbo moja na nani? Na Yesu Kristo. Hukumu itakuwa kali sana. Natoa mfano tu kama hao wengine, hawa madada pengine, hata hao wengine kama walishtu maisha ya mwili, watashangaa kwa sababu Yesu Kristo ndo atakaa katika kiti cha hukumu, atakikalia. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 nasema sisi sote tutasimama mbele ya, inatupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha nani? Cha Yesu Kristo, ili kuhukumiwa katika mema yetu ama katika mabaya tuliyofanya katika mwili huu. So wote watasimama, hata ndugu zake Yesu watahukumiwa na ndugu yao. Mariam atahukumiwa na mwanae aliyembeba Yesu Kristo. Yesu atapewa kiti. Yesu atakaa. Yesu ndo hakimu. Mariam atasimama hapo. Ndugu zake watasimama hapo. Na hasi hawa watakuwa wanaongea, watakuwa wajitetei. Kwa siku ya mwisho kuna judge peke yake, hakuna lawyer. Yesu sasa ni lawyer. Sasa Yesu ni lawyer. Anafanya kazi ya kutetea watakatifu na anafanya kazi ya kuconvict wenye dhambi waokoke. Lakini Yesu akishakalia kiti, vazi la hiyo kazi ya kuwa lawyer inaikuwa kando, kuna kuwa na judge peke yake na hakuna lawyer. Vitabu vinafunguliwa, vitabu vya Mariamu vitafunguliwa, vitabu vya ndugu za Yesu Kristo walioshiriki tumbo moja vitafunguliwa. How much more chako na changu, vyako na vyangu. So inafaa niishi maisha matakatifu kabisa na kutetemeka kabisa. Nisimchukulie Yesu kwa rafiki kama rafiki tu, yani naweza fanya uovu alafu najua Yesu atanitetea. Hiyo line iangalie vizuri sana, books ndio zitakuwa zinaongea. Angalia James 1. Yakobo aliokoka na akafahamu. Before usome James unaweza soma Luka 8:21 alafu tuta connect na James 1:22.
Luka 8:21.
21.
Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu yangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Yeah, Yesu ameweka very simple na very clear. Mamake na ndugu zake ni wale wanasikia neno la Mungu na kulifanya. Yakobo 1:22.
Yakobo 1:22. Lakini iweje? Yakobo 1:22.
Weza anza mstari wa kwanza.
Yakobo 1:1. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu.
Yeah, hasemi Yakobo ndugu ya Yesu Kristo ambao ameshiriki tumbo moja na Mariamu. Anasema mtumishi wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo ndugu yake. Kwa nini? Anaondoa wepesi, anaondoa wepesi. Anajua atasimama mbele ya kiti cha huyu ndugu yake ambaye ameshiriki tumbo moja, na hiyo kushiriki tumbo moja haitajalisha. Mstari wa 22.
Yakobo 1 mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno,
Anasema kuweni watendaji wa neno. Ili tuendelee kubaki ndugu za Yesu Kristo, lazima tuendelee kuwa watendaji wa neno. Ndio maana Yakobo anasema hivi,
wala si wasikiaji tu,
wala sio wasikiaji tu,
hali mkidanganya nafsi zenyu.
hali mkidanganya nafsi zenu. Anasema tuweni watendaji. Kwa nini anasema tuwe watendaji? Kwa sababu ndugu zake Yesu Kristo ni watendaji wa neno. Watu ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni, Yesu anasema ni wale ambao wanatenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni tutengwe na maisha machafu, maisha ya dhambi. Maanake tumeitwa si katika uchafu, lakini tumeitiwa utakatifu, maisha masafi ya mwili na roho, ya mwili na matendo, Ya nafsi na mwenendo. Ya nafsi, mwili, mind, akili, fikra. Waweza angalia Waibrania 2:11.
Waebrania 2:11. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Zarejelea tena.
Waebrania 2 mstari wa 11. Maana yeye atakasaye
Yesu Mungu anayetakasa
na hao wanaotakaswa
na hao wanaotakaswa
wote pia watoka kwa mmoja.
wote wanatoka kwa mmoja.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Kwa ajili hii Yesu haoni haya kuwaita ndugu zake. Akina nani? Wale wanaotakaswa na wanaendelea katika utakaso. Yesu haoni haya kuwaita ndugu zake, lakini wale wanaotakaswa lakini hawaendelei katika utakaso, Yesu anaona aibu kuwaita ndugu zake. Wale wanaotakaswa na wanaendelea kwa utakaso, Yesu ana aibu kuwaita ndugu zake. Hawa ni akina nani? Hawa ni wale wanasikiza neno la Mungu na wanatenda. Yesu anaita hao ni ndugu zangu. Lakini wale ambao wanasikia neno lakini hawatendi, Yesu anasema hawa si ndugu zangu. Hawa si ndugu zangu. Yesu anasema ondokeni hapa nyinyi mliyetenda maovu. Ndugu zangu ni akina nani? Ni wale wanaosikia neno la Bwana na kulitenda. So pia angalia sana hii neno ndugu imekuwa tukiitumia vibaya sana. Unaona mtu tunamuita yule ndugu. Ndugu ni nani? Ndugu ni yule ambaye mtu yuko ndani ya Kristo, Kristo ameumbwa ndani yake na anasikia neno la Mungu na anatenda. Usiite kila mmoja ndugu, kila mmoja ndugu. Ya hivyo ndo maandiko yanasema usiwe haraka kuwekelea mtu mkono, usiwe haraka kumwita mtu ndugu. Watumishi wa kweli wanajulikana katika matunda yao. Mtu kama si mtumishi wa kweli haufai hata kumuita mtumishi, kwa sababu itakuwa unaenda kinyume na neno la Mungu. Yesu hamuiti ndugu, mimi namuita ndugu. Then ya Mungu anataka discernment, kwa sababu Adam alipopatia majina wanyama wote, Mungu alisema ni correct, ni correct, ni correct. Pia tunapoita mtu ndugu, unapomta mtu ndugu hakikisha ameokoka. Ama kama ni ndugu niseme ndugu yangu wa kimwili. Maanake Yesu hawezi kuita kila mtu ndugu. Yesu anakatata mamake, anasema mamangu ni nani? Ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulitenda. Acha tuangalie Wakorintho. Wakorintho wa pili 5:10.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ujira ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya.
Rejelea tena.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote
Kwa maana imetupasa sisi sote, akina Mariamu akiwa wapi?
hapo ndani, hapo ndani, hapo ndani, hapo ndani, hapo ndani.
Yuda akiwa wapi? James akiwa wapi? Paulo akiwa wapi? Petro akiwa wapi? Kwa maana imetupasa sisi sote, sisi sote, sisi sote. So ili wazo la kwamba pengine mimi nimefanya Mungu kazi nyingi, ama nimefanya hapa, nimeenda hapa, nimebeba msalaba, kwa hizi kazi zote ziondoe. Imetupasa sisi sote, sote. So hata Mariamu hata sema wewe Yesu Kristo nilikubeba, niheshimu. Hatasema hivyo, hatasimama mbele ya Yesu Kristo Mariamu. Na naamini Mariamu alikuwa mwenye haki na yuko mbinguni kwa uwezo wa Mungu, lakini pia atasimama ili kuwa rewarded kwa yale ameyafanya. So kama mama aliyebeba Yesu Kristo atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, alipwe sawa na ule ujira wake katika mema ama katika mabaya. Mimi na wewe. Mimi na wewe. Nasema nilikubeba miezi 9, nilikuwa na labor pain, nilikuwa nasikia uchungu sana. So hiyo hukumu yako mwanangu, hiyo hukumu yako iangalie vizuri. Maandiko yaseme hivyo. Maandiko yanasema sisi sote. Paulo akijiweka hapo. Sisi sote. Watu wengi wanapenda kuweka hilo kando, wanaweka hilo kando kwamba saints watakatifu hawatasimama, lakini hii ni injili, hii ni injili ya Ibilisi. Maandiko yako wazi, Paulo anasema sisi sote imetupasa. Hii ni barua ambayo anaandikia watakatifu, si wenye dhambi. Sisi sote. Angesema wenye dhambi watasimama, lakini anasema imetupasa sisi sote kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Endelea.
Wakorinto wa pili 5 mstari wa 10. Korinto wa pili 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ujira ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kama ni mema au mabaya.
Ya, hivyo ndio Mungu anasema. Mema, uzima wa milele, mabaya, jehanamu na katika ziwa la moto milele. So hili si jambo la kutetemesha nafsi yangu, hii si jambo ya kutetemesha nafsi yako. Nikimwona Mariam siku ya mwisho amesimama, nikiona James amesimama, nikiona disciples, Apostle Paul amesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo kupokea mema aliyoyafanya. John chapter 5, tamaliza na John chapter 5 28 na 29.
Yohana Mtakatifu 5 mstari wa 28.
Samahani, kabla usome Yohana, soma Warumi tafadhali. Warumi 2 alafu tutakuja kwa Yohana. Warumi 2 mstari wa 16.
Warumi 2 mstari wa 16. Katika siku ile
Katika siku ile
Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
sawasawa na injili yangu
sawasawa na injili yangu
kwa Kristo Yesu.
kwa Kristo Yesu. Hii Biblia yako inasemaje? Hiyo.
Warumi 2 mstari wa 16.
Asante kwa hiyo.
Hili litatukia siku hiyo Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu kwa njia ya Yesu Kristo, kama isemavyo Injili yangu.
Ya, ieleze, isome tena hiyo hatua kwa hatua.
Warumi 2 mstari wa 16. Hili litatukia siku hiyo Mungu atakapozihukumu
Hili litatukia siku hiyo Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu
siri za wanadamu kwa njia ya Yesu.
kwa njia ya Yesu Kristo. Inamaanisha nini hii? Inamaanisha Mungu atakuwa na hukumu wanadamu siri zao, maovu yao. Wale ambao hawakusikia neno, okay, walilisikia lakini hawakutenda. Wale ambao walisikia na kutenda pia, lakini hawa ni wale ambao walisikia halafu hawakutenda, siri zao Mungu atakuwa anazihukumu. Maandiko akisema atakuwa anazihukumu kupitia Yesu Kristo, Mungu atamtumia Yesu Kristo. Yesu ndo atakalia kiti. Mungu anatoa hukumu, lakini Mungu amemweka Yesu Kristo kwa kiti, kama vile tumesoma katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 kwamba inatupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Yesu atakalia kiti. Ni Mungu anahukumu ulimwengu, lakini kupitia Yesu Kristo, Yesu amekalia kiti. So Mariamu atasimama mbele ya Yesu Kristo. Daudi atasimama mbele ya Yesu Kristo. Ndugu za Yesu Kristo ambao wameshiriki tumbo moja miezi mimoja watasimama mbele ya Yesu Kristo.
Mungu atahukumu kila mmoja, kila siri atazihukumu kupitia Yesu Kristo. Endelea.
Niende 17. Hili litatukia siku hiyo Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu kwa njia ya Yesu Kristo, kama isemavyo Injili yangu.
Ya, kama isemavyo Injili ya Paulo. Anaita injili yake ni Mungu alimpatia. Yohana 5.
Yohana 5 mstari wa 28. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini tasikia sauti yake.
Watu wote walio makaburini, watu wote walio makaburini watasikia sauti yake. Wale ambao walikufa watasikia sauti ya Yesu Kristo. Endelea.
Yohana 5 mstari wa 28. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema
Nao watatoka wale waliofanya mema
kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya
kwa ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
kwa ufufuo wa hukumu.
So wale waliotenda mabaya hawatambuliki kama ndugu za Yesu Kristo. Wale waliotenda mabaya watafufuliwa wahukumiwe. Hiyo ndio kipimo. Hiyo ndio very seriousness ya maandiko. Na ndio wepesi ambao tunaona katika ulimwengu. Na seriousness ya maandiko ni hivyo. Wale waliotenda mabaya watatolewa wahukumiwe, na wale waliotenda mema ndani ya Kristo Yesu, na tunajua unaweza tenda mema. Maana mtu akiokoka anapewa haki ya Yesu Kristo ndani yake, na anafaa ainene katika hiyo haki ya Yesu Kristo mpaka mwisho. Lakini akifika mahali akisahau upendo wake wa kwanza, Mungu atamhukumu. Hiyo ndio seriousness ya ndugu za Yesu Kristo. Ni wale tu wanafanya. So Mungu anataka tuzidi kujioji katika hii safari ya kuishi hapa duniani kama wapita njia. Nizidi kujioji sana. Nisiruhusu wepesi wote ukushawishi katika nafsi yako. Usiruhusu. Weza kuomba sana.
Mimi tuombe. Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu baba zetu wa imani Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakushukuru kwa ajili ya mkate wa kila siku unatupatia ambaye ni Yesu Kristo, ambayo ndio neno la Mungu, ambayo ndio kupitia hilo vitu vyote viliumbwa Bwana. Asante kwa ajili ya neno la maonyo, neno la makaripio, neno Bwana la kutunyorosha. Tujalie Bwana tuwe ndugu zako siku zote. Tujalie Bwana tupate ufufuo huo ambao utatupeleka uzimani, ufufuo wa uzimani Bwana. Wale wote Bwana watakusikia pia injili hii Bwana, ambao umeufunua katika ufunuo huu Bwana. Wajalie walio makaburini Bwana, wanaishi katika uzinzi, wanaishi katika usherati, wanaishi katika mambo ya dunia Bwana, wapate ufufuo wa uokovu ambao utawatoa katika maisha ya makaburi ya mautini. E Bwana, tujalie tuwe wasikiaji na watendaji wa neno lako, tusio wapuuzaji Bwana. Tujalie tuishi katika amri zako, na Bwana tusizime wala kukuhuzunisha Roho wako Mtakatifu, maana yeye ndio ahadi ambayo ulitupatia kutuendesha katika utakaso. Kumbuka wote Bwana, walio Tanzania, walio Nairobi, hata wale wanaosikia Bwana ambao hatuwafahamu lakini wanasikia maana Bwana, neno lako Bwana, pumzi yako Bwana haina mipaka, haina mipaka ya mahali popote Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Jalia Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, neno lako Bwana lifanye kazi, liathiri mioyo ya watakatifu, liathiri moyo Bwana yeyote ambaye ni muovu aliye pale anasikia neno hili. Kwa utukufu wa jina lako, yale ambayo tujaomba Yesu Kristo tuombee. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Sema neema ya Kristo Jesus Christ, love of God, and the fellowship of the Holy Spirit With us now and forever. Baba yetu Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, glory, forever and ever.